Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Kubwa tulilonalo wiki hii ni Yanga kutinga fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Pia maandalizi ya Yanga kuelekea fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Wiki hii kikosi cha Yanga kimeibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Singida Big Stars katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports na kutinga fainali. Hadi mapumziko hakuna timu iliyoweza kupata bao, lakini mabadiliko aliyoyafanya kocha wa Yanga Nasreddine Nabi yaliiwezesha timu ya wananchi kupata bao pekee la ushindi dakika ya 82. Bao hilo la Yanga limefungwa na mshambuliaji Fiston Kalala Mayele aliyemalizia mpira uliotemwa na kipa wa Singida Big Stars Benedict Haule aliyekuwa katika harakati za kuzuia mpira uliopigwa na Dennis Nkane.
Nchimbi, Andrea Sinchimba huenda akawa top scorer kama hakutokuwa na mtu mwingine wa kufunga magoli ya namna hiyo. Wachezaji watatu wanakwenda nje: Stefan Aziziki, Jezi Ducapel Moloko, Mayele, Fiston Kalala, mzee wa kutetema, atatetemesha Singida. Watu wanangoja kujionea. Dia Bemba giza kona moja ndani, Mayele nje, kizwa mpira mmoja kona ile, wamesaulika, lakini kichwa Nondo Mwamnyeto, Tuisila Kisinda, TK Master anatafutwa Musonda ndani ya 18 kwa anajitoa Muhanga, bado ametoa sadaka, anacheza mlinda mlango Mayele! Oh! Fiston Kalala Mayele, national celebration, liti inatetemeshwa hapa, wanatetemeka wananchi wakipata raha ya aina yake. Uliambiwa Nabi akifanya sabu tatu ni mtego. Dakika 7 zikiwa zimesalia, ulichapwa mpira mmoja, Musonda kaingia, BMS Kano akaucheza, akajaribu ile Nkane ikakataliwa, ikakutwa kama sadaka hivi na elea elea hivi, akapasia kunyavu. Fiston Kalala Mayele wanalokota kunyavu Singida Big Stars. Alifanya kazi kubwa kweli kweli Benedict Florence Haule.
Yanga Sports Club sasa itacheza fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Azam FC ambayo katika nusu fainali ilikutana na Simba Sports. Fainali hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports itachezwa kwenye uwanja wa Mkwakwani kule mkoani Tanga. Mara baada ya mchezo huo dhidi ya Singida Big Stars, kikosi cha Yanga kimerejea jijini Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la CAF dhidi ya USM Alger utakaochezwa Mei 28 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Striker wa Yanga raia wa DR Congo Fiston Kalala Mayele amesema mchezo dhidi ya Singida Big Stars ulikuwa mgumu, pia fainali dhidi ya Azam FC haitakuwa nyepesi licha ya sasa macho yao kuwa katika fainali dhidi ya USM Alger.
Mechi ilikuwa ngumu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata kushinda ile mechi kwa sababu Singida walijipanga vizuri na sio ile Singida tulicheza naye mara mbili ile iliyopita, na Singida jana ilikuwa Singida ingine, na mechi ilikuwa ngumu na tumeweza kupata goli mwishoni kabisa, na kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi ilikuwa inachezeka, tulikuwa nje tunaona jinsi ambao walikuwa wanacheza, kwa sababu walikuwa wanacheza wanafanya block yao, walikuwa hawafuati mabeki wote wawili, walikuwa wanatuachia tuanze mpira nyuma, lakini walikuwa compact katikati. Sasa space ilikuwa ndogo sana, inatakiwa kuingiza watu wa speed, watu ambao wanaweza kukimbia kwenye space na kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kabla mimi Kennedy na Kisinda kuingia, mwalimu alituambia lazima tutumia speed kwa press kule kwao, na kitu ambacho tumeweza kufanikiwa na kupata ile goli.
Finali ni finali, mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu msimu huu Azam na yeye amejipanga kwa kuchukua FA. Kwa hiyo nadhani mechi itakuwa ngumu sana, na date yenyewe hatujajua kama tutacheza lini, na sasa hivi tumerudi na tunaingia kambini kujiandaa mchezo wa finali wa CAF. Na sisi kama timu, kama wachezaji, na sisi tunatamani kuchukua ubingwa kwa sababu itakuwa ubingwa ambayo wa kwanza kwangu, kwanza mimi binafsi na wenzangu wa Kongo, nadhani walikosa pale walikuwa AS Vita, njo sahihi ya kuchukua na timu nzima kwa pamoja, na itakuwa historic kubwa katika nchi ya Tanzania. Timu ya Tanzania inachukua ubingwa. Kwa hiyo tunajua hatuwezi kujiweka pressure nyingi sana, na tunarudi uwanja wa mazoezi kwenda kujiandaa vizuri njoo kucheza ile mchezo wa finali. Naambia mashabiki wetu wasione kama tumefika. Sisi wachezaji bado hatujafika, yani safari ndefu, bado mechi mbili. Yani wametusupport kwanza mwanzo mpaka saizi tumefika. Kwa hiyo mimi nawaomba waendelee kutusupport na kutuombea Mungu, nadhani mambo itakuwa sawa.
Kuelekea mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la CAF dhidi ya Marumo Gallants, Daktari Rais Samia Suluhu Hassan alitoa ahadi ya shilingi milioni 10 kwa kila bao litakalofungwa. Awali Yanga ilikabidhiwa shilingi milioni 20 baada ya kuifunga Marumo Gallants mabao 2-0 katika mchezo wa kwanza jijini Dar es Salaam. Kikosi cha Yanga kiliporejea kutoka Afrika Kusini kilipopata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Marumo kwa mara nyingine katika mchezo wa marudiano, hakikupata nafasi ya kukabidhiwa fedha za goli la mama, lakini kilikabidhiwa fedha hizo baada ya kurejea Dar es Salaam kutoka Singida ambako kilitoka kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Singida Big Stars katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Hivyo msemaji wa serikali Gerson Msigwa akakabidhi shilingi milioni 20 kwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans.
Tupo na ndugu yetu Msigwa kwa ajili ya kukabidhi ile ahadi ya mama ambayo alikuwa ameiahidi kwamba tukitoka katika mchezo wetu wa nusu fainali, ile ahadi yake ya magoli itaendelea kutekelezwa. Kwa hiyo karibu tena kaka Msigwa, na tunaamini mzigo upo hapa hapa kama kawaida, hauna mbambamba. Lakini jengine ni kuwashukuru wanachama, wapenzi na mashabiki wa Young Africans kokote pale ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kipekee tumekuwa tukisafiri kucheza michezo ya shirikisho nje ya mipaka ya Tanzania, na kote ambako tulifika tulipokelewa na Watanzania wengi sana. Wote muliona tulipokwenda Kongo DRC, Lubumbashi. Tumetoka Lubumbashi na alama ya wimbo ambao sasa hivi unatumika katika mechi zetu zote, wa Kivumbi na Jasho. Asili yake ni pale kwa wanayanga waliokuweko Kongo. Inaonyesha ni kwa kiasi gani wanayanga popote pale walipo wanaiunga mkono timu yao. Hivi majuzi tumetoka Afrika ya Kusini kucheza mchezo wetu wa pili wa nusu fainali. Tulipata mapokezi makubwa sana ya kihistoria, nayo ni mwendelezo wa hamasa kubwa ya wapenzi na mashabiki wetu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo Watanzania na wanayanga popote pale walipo, kwa niaba ya uongozi wa Young Africans, nataka nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kuendelea kutuunga mkono, lakini kwa kipekee kabisa kwa niaba ya uongozi wa Young Africans na kaka Msigwa, naomba salamu hizi pamoja na kwamba naelewa zitamfikia, lakini kwa kipekee uzichukue na zimfikie mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha yuko na sisi tokea mwanzo wa harakati hizi za michezo ama mashindano haya ya kombe la shirikisho. Amekuwa sehemu kubwa ya kututia moyo, ametuhamasisha vya kutosha, ametupa nguvu na kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kukileta hichi ambacho tunakwenda kukileta ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini kwa kuendelea kuitangaza nchi yetu kila tunaposhiriki mashindano haya. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi utusaidie kutufikishia salamu zetu hizi, na umwambie mama tunampenda sana na tutaendelea kumpa faraja na raha, na sisi wanawe tarehe 28 na tarehe 3 hatutamwangusha. Pia tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa Kuona umuhimu wa michezo yetu hii miwili, kwanza ameongeza kiwango cha hamasa, lakini kwa kutambua changamoto za logistics ndani ya bara la Afrika, akasema yeye atatupa ndege kwa ajili ya kuipeleka timu. Ndege itaisubiri timu pamoja na mashabiki ambao wataambatana na timu yetu kuelekea pale Algiers kwenye mchezo wa marejeano na USM Alger tarehe 3 ya mwezi wa 6. Kwa hiyo hili nalo ni kubwa, nalo ni la kihistoria katika historia hii ambayo tunaendelea kuiandika. Utufikishie salamu zetu, na zawadi hii aliyotupa na sisi tutampa zawadi kubwa mara mbili ya hii kwa kuhakikisha kombe hili la shirikisho linakuja ndani ya mipaka ya Tanzania.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, naomba kuwapongeza kwa dhati timu ya Yanga, wachezaji, benchi la ufundi, viongozi kwa namna ambavyo mmetuwezesha Watanzania kung'ara Afrika. Leo Afrika nzima inazungumza Yanga Afrika, si ndio hivyo? Kwa hivyo kucheza fainali halikuwa jambo dogo. Mheshimiwa Rais amenituma nije niwaletee pongezi zake za dhati. Amewapongeza hadharani kwenye mkutano, lakini ameniambia utakapokuwa unakwenda kukabidhi fedha, rejea pongezi zangu kwa Yanga na salamu zake za kuwatakia kila la heri kwenye mchezo wa fainali mtakaocheza mchezo wa kwanza hapa Dar es Salaam na mchezo wa pili kule Algeria. Kwa hivyo tarehe 28 na tarehe 23 Yanga Afrika na tarehe 3, samahani, tarehe 28 ya mwezi wa 5 na tarehe 3 ya mwezi wa 6 Yanga Afrika, mjue kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yupo na nyinyi na anawatakia kila la heri katika michezo yenu hiyo miwili. Tushinde, tuandike, tukamilishe historia. Mpaka sasa tumeshaandika historia. Manake kuna watu kama wana mashaka, mpaka sasa tumeandika historia. Sasa tunataka tuikamilishe historia kwa kuchukua ubingwa wa shirikisho Afrika, na hili jambo linawezekana. Timu za ukanda ule tunazijua, tunajua jinsi ya kuzifunga. Twende tukaifunge USM Alger ili turejee na kombe hapa Tanzania. Na mechi yetu ya kwanza tarehe 28 mwezi wa 6 iwe ni ya mwezi huu wa 5 iwe ya kukandamiza kweli kweli, kwa sababu hapo ndo nyumbani ndo tutakapotamba. Na nimekuja hapa pia na zawadi nyingine ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ameahidi pamoja na shilingi milioni 20 kwa kila goli moja kwenye michezo hii miwili ya fainali. Kwa kila goli moja shilingi milioni 20. Ameahidi kwenye mechi ya kwanza hapa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 28 ya mwezi huu wa 5 atalipia tiketi 5,000 za mashabiki. Analipia tiketi 5,000 za mashabiki, na hii ni kuanzisha tu. Anatoa wito kwa watu wengine, tununue tiketi tuwalipie mashabiki. Tunataka siku hiyo Benjamin Mkapa, tunaita Lupaso, pakukanyaga pasiwepo. Yaani timu kuanzia inaingia inashangiliwa mpaka tunamaliza dakika 90. Kwa hivyo tiketi 5,000 na watu wengine, milango ipo wazi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Haya ndio mambo tunataka kufanya, tuandike historia. Mheshimiwa Rais, naibu waziri Mwana FA ameshasema amekuja na bahati zake. Tunataka tukamilishe bahati ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tujae uwanjani sisi mashabiki tufanye jukumu letu la kuishangilia timu, wachezaji wafanye jukumu lao la kucheza uwanjani, kutumia nguvu zao zote, juhudi na maarifa yote. Benchi la ufundi ipange mipango mizuri kuhakikisha tunapata ushindi kwenye mechi ya tarehe 28. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza, lakini nyingine ndio hiyo ambayo ameisema. Kwanza, kila goli moja milioni 20, lakini atatoa ndege kwa ajili ya kupeleka timu na mashabiki kule Algeria. Unafahamu hapa bila kuwa na ndege ya moja kwa moja timu itazunguka sana. Na kuzunguka sana pia kunachosha. Sasa lazima twende kimkakati, timu lazima iende moja kwa moja, wachezaji waende wakashuke uwanjani wakiwa timamu kiakili na kimwili. Lakini jingine ambalo nimekuja ni kuja kukabidhi fedha. Unajua mchezo wa kutinga fainali umechezwa Afrika Kusini. Haikuwa rahisi kuwepo kule na kukabidhi fedha tukiwa kule. Alikwenda naibu waziri Mwana FA na tukasema sasa viongozi watakapokuwa wamerejea hapa na tumekamilisha, Basi tuwakabidhi fedha zenu. Yanga walipata mabao mawili kule Afrika Kusini walipocheza na Marumo Gallants. Jamaa mpaka leo wanaweweseka huko. Yani hawaamini mpaka leo, lakini ndio ishatokea hiyo. Kwa hiyo walipata mabao mawili na mimi nimekuja hapa Ali, nimekuja kukabidhi Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimekuja kukabidhi fedha za mabao mawili kwenye nusu fainali, ilikuwa ni shilingi milioni 10, na naomba sasa niweke microphone chini ili nikabidhi fedha ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameitoa. Fedha ya Yanga inakuja kwenye mfuko wa Yanga pia. Si ndio hivyo?
Na wengine kimsingi hawana mifuko.
Asante sana. Bukubuku hamna leo. Leo kuna kumi kumi. Kwa hiyo hii ni mizigo miwili, hii ni 5 na hii ni 5. Kwa na kukabidhi makamu wa rais au na kukabidhi Ali umkabidhi makamu wa rais au itifaki nasemaje? Itifaki ya Yanga. Nikabidhi moja kwa moja kwa makamu wa rais. Mheshimiwa makamu wa rais wa Yanga, hii hapa ni milioni 10 ya goli la kwanza na hii ni milioni 10 ya goli la pili. Mama hana mbambamba, ahadi yake imetimia.
Jamani, mzigo huu hapa wa mama.
Tarehe 28 natamani nije nikabidhi hapa milioni zikipungua sana 60.
10.
Yaani magoli matatu.
Inshallah.
Yaani zikipungua sana makamu wa rais. Tarehe 28 natamani, waambie ni wachezaji, natamani zikipungua sana nikabidhi milioni 60. Zimepungua sana.
Njoo na 80.
Nije na 80, magoli 4.
Uongozi wa Yanga ukiongozwa na Rais Mhandisi Hersi Said umetembelea ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kumkabidhi zawadi ya jezi ya Yanga. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila yeye ametoa tiketi 1000 kwa mashabiki wa soka kuingia uwanjani kutazama mchezo wa Yanga dhidi ya USM Alger. Chalamila amesema ametoa tiketi hizo ili kuiunga mkono Yanga kuendeleza kile alichokianzisha Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye amenunua tiketi 5000 kwa mashabiki watakaoingia uwanjani.
Wote mnafahamu siku ya Jumapili tuna mchezo wa kihistoria katika ardhi ya Tanzania, mchezo ambao unaikutanisha klabu ya Young Africans ambao ndio wawakilishi pekee wa Sub-Sahara katika mashindano ya CAF Confederation itakapomenyana na klabu kutoka Algeria, USM Alger ya nchini Algeria katika mchezo wa fainali ya kwanza utakaochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe 28 mwezi wa 5 2023 majira ya saa 10 jioni. Mchezo huu wa kihistoria umeanza kwa hamasa kubwa ambayo ilianzwa na Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa tiketi 5,000 kwa ajili ya watu watakaokwenda kuiunga mkono timu yetu siku ya mchezo. Lakini kwa kipekee kabisa Mheshimiwa Rais mama yetu mpendwa aliweza kutoa zawadi kubwa kabisa au msaada mkubwa kabisa kwa klabu ya Young Africans, na msaada ambao ni ndege itakayoweza kuibeba klabu yetu, viongozi pamoja na mashabiki kwenda nchini Algeria na kurudi kupitia msaada huu wa mama wa kupata ndege. Hiyo ni hamasa kubwa sana na ni kipimo tosha cha kuonyesha jinsi gani serikali yetu iliyokuwa chini ya Mama Samia Suluhu Hassan inajali maendeleo ya michezo na iko tayari kusaidia na sisi tutakapokuwa tumefika mahali pazuri. Msaada huo kwetu tunauchukua kama ni challenge, lakini pia tunaupokea kwa mikono miwili, na challenge yenyewe ni kwamba mtu atakapokupa zawadi hakikisha unaitumia vizuri kwa kumfurahisha. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa Rais tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha ya kwamba yeye atakuwa ni rais wa kwanza kubeba kombe la Afrika katika ardhi ya Tanzania insha Allah.
Ni heshima kubwa sana ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameifanya. Ameanza kwa kutoa shilingi milioni 5 5, lakini sasa hivi tena ameongeza dau zaidi, na isitoshe amenunua mpaka tiketi kwa ajili ya mashabiki wa kwenda uwanjani, lakini zaidi ametoa ndege bure ili angalau basi iweze kupakia watu chini ya 250 mpaka 260 watakao kwenda kujiunga katika ushangiliaji wa mpira kule Algeria. Ni rais wa kwanza ambaye tunamuona akiwa na hamasa kubwa sana ya kimichezo, tena kwa vitendo, kumpa mtu fedha, kumpa mtu ujasiri, kumpa mtu mbinu. Maana yake hicho ni kitu ambacho ni kikubwa sana na ambacho sisi kama Watanzania na mimi kama mkuu wa mkoa nimshukuru sana kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kwa mantiki hiyo niwaombe sasa ndugu zangu wa Tanzania, bila kujali itikadi za clubs zetu, tujitokeze tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2023, tuende tukawaunge mkono wenzetu wa Young Africans, tukawashangilie kwa hamasa kubwa sana, ili angalau basi ile heshima ya fainali hii ya kwanza basi tuweze kuishuhudia vizuri. Najua wapo washangiliaji wa Simba, wapo washangiliaji wa Yanga, wapo washangiliaji wa Azam, wapo washangiliaji wa timu zingine nyingi sana. Lakini waombe sana tarehe 28 tuweke kando itikadi za clubs zetu na kwa pamoja tuimbe Yanga kama timu sasa ya Tanzania ambayo inaweza kutufikisha mbali, na hatua ya kwanza imekushaanza kuonyesha. Na mimi kwa kuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa siku chache zilizopita amenunua tiketi za watu 5,000 na tiketi moja si chini ya shilingi 5,000. Maana mnaweza mkaona kwamba Mheshimiwa Rais tayari amegharamia si chini ya milioni 25. Hiyo ni kwa mashabiki tu. Na mimi kama mkuu wa mkoa nitanunua tiketi 1,000 ili angalau sasa, na hizo tiketi 1,000 nitanunua, lakini nitaomba waniletee, alafu kesho nitapita kuzigawa kwa wale watu wa kawaida, wale ambao wanaamsha kutosha. Na inawezekana pengine nikaanza leo hii kuzigawa tiketi hizo, lakini kesho pia nitazigawa.
Meneja wa habari wa Yanga Ali Kamwe ametembelea moja ya duka la wadhamini wakuu wa timu ya wananchi katika michuano ya kimataifa, ikiwa ni kuelekea mchezo wao wa fainali dhidi ya USM Alger ya Algeria. Kamwe ametembelea duka hilo la Haya lililopo Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambalo linauza bidhaa mbalimbali za kielektroniki, na hakika Yanga imefanya vizuri kimataifa chini ya Haya. Balozi wa duka hilo Zahor Zahor amesema Yanga inastahili kupongezwa na pongezi kubwa kwa wanachokifanya katika michuano hii ya Kombe la Shirikisho la Afrika.
Sisi Young Africans club bora hapa Tanzania, wakati tunapewa udhamini kwa ajili ya michuano ya kimataifa na kampuni ya Haya, moja katika vigezo ambavyo vilizingatia ni standard ya timu yenyewe. Kwa hiyo katika standard ile ile ambayo Young Africans tuko nayo, naamini ndio vigezo hivyo hivyo wamevitazama kumchagua Zahoro Matelefon kufanya nao biashara. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi wa Tanzania, vifaa original vya Haya, vifaa vya kisasa, kwa sababu Haya ni kampuni mpya lakini na vifaa vya kisasa. Hapa tumeonyeshwa majiko ya gesi, majiko ya umeme ambayo yanatumia gesi na umeme wakati mmoja, si ndio bwana? Yaani yana pleti nne, pleti mbili za gesi, pleti mbili za umeme. Kwa hiyo unaweza ukawa unapika umeme unakatika, unahamisha tu mama anakwenda sasa. Lakini umeona kuna TV hapa za ukubwa tofauti tofauti, lakini wewe zingatia picha unayoiona kwenye TV hizo. Hata TV ya inchi 32 picha yake inafanana na TV ya inchi 55 kwenye kampuni mengine. Huo ni ubora ambao kampuni ya Haya ipo nayo. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, kuanzia sasa hivi leo ambako tumelizindua duka hili hapa China Plaza, ground floor kabisa. Ukija ukitaka vifaa vya umeme majumbani na maofisini, usizunguke sana Kariakoo. Njoo hapa Zahoro Matelefon, China Plaza, ground floor, utapata unachokihitaji.
Tunawashukuru Dar es Salaam Young Africans kwenda fainali. Leo tunapozungumzia fainali au mafanikio ya Yanga, pia ni pamoja na udhamini wa Haya, bila kumsahau mwekezaji GSM Ghalib Said Mohamed, bingwa kabisa, ambaye anahakikisha tunakwenda tunachukua kombe bingwa tunalileta nyumbani. Tunaomba wananchi dua zenu. Next week inayokuja Algeria tunampiga hapa nyumbani kwao, tunaenda kumaliza, tunarudi na kombe. Hicho tunawahakikishia wananchi, tunawahakikishia kama yes. Na bila kusahau ile speed aliyomtoka Mayele yule jamaa wa Marumo, ile speed mimi naifananisha ni kama rocket. Supersonic speed, yani rocket ilikuwa alivyomtoka akapeleka kule goli likaingia. Kwa hiyo pongezi kubwa sana kwanza kwa mchezaji wetu Mayele na wachezaji wote wa Dar es Salaam Young Africans. Tuna zawadi kubwa, nafikiri siku mbili tatu tutaita tena presi ili kuwapa motisha ya fainali. Kwa kila goli tutanunua kwa kiasi gani na zawadi gani tutatoa.
Tuko pamoja na wachezaji, tuko pamoja na uongozi kuhakikisha Yanga inafanya vizuri na inakuja kuwa klabu bora Afrika.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi, mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Yanga sasa inajipanga kutwaa taji la kwanza Afrika.